Sasa nikuchane nini kaka?
Yaani nichane vyovyote vile unavyoweza wewe nichane.
Okay, mi nataka nikuchane bila kiwembe, nataka nikuchane maana umekaa kizembe, nataka nikuchane ili usiende, nataka nikuchane mpaka ukatike matusi spendi. Mi napenda kuspendi. Oya, mbona kama una pretend? Juu si umevaa kofia, mi nikisimama we unakalia.
Abla za mimi nakaliaje sasa? Oh, umeona matusi sasa Kontawa unaonipa mimi nakalia.
No, unajua ushaamua kuchanwa, sasa tunafanyaje? Hivyo bwana.
Ndio umeona kwa aibu.
Somewhere in, somewhere are going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Call me Mr. Walaza. Bwana, ndani ya Foxe TV ile bwana, tuko mtaa wa Kontawa. Bwana, tunaenda kumfahamu Kontawa, tunaenda kujua mengi sana kuhusu Kontawa. Bwana, mambo vipi Kontawa?
Bwana kama kawa kabisa.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema na Mungu ndo anabariki kila kitu.
Harakati zinasonga oh.
Tunakimbizana kaka, mbio mbio. Balaa kabisa.
Uhakika. Bwana, watu wengi sasa hivi imekuwa kama skendo au imekuwa kama nafasi kwako Kontawa, umefahamika sana sana na sana na mashabiki zako wanazidi kukupush katika mziki wako ambao sasa hivi wewe unaofanya, na katika mtikisiko wa hip hop au rapa tunaongeleka wewe sasa hivi kama Kontawa. Hivi ni kipi ambacho kimefanya mpaka sasa hivi wewe unaona yani umechukua jina sasa hivi, yani nafasi ya juu ni ya kwako kwenye upande wa hip hop?
Mimi nachoamini kwamba kila kitu ni juhudi na nafasi, au wakati ukifika kutakuwa na zaidi ya hivi ambavyo pengine mnaviona kwa sasa hivi, lakini kila kilichofanya hayo yanaonekana unayaona ni kwa sababu ya juhudi na mapambano ya kila siku. By the way, sisi tunafanya sana kazi, tunapambana sana, ni kwa hatulali, tunahangaika huku na kule ili mradi vitu viende. So hata ukiona vitu vinaenda ujue kuna watu wanaviendesha.
Kwa upande wako wa mziki wa hip hop tunaona ushindani umekuwa mwingi, yani watu wako wengi, alafu mwisho siku sasa hivi tunaona kila siku siku zinavyozidi kwenda vipaji vinazidi kuinuka, afu chipukizi wanakuwa wengi. Wewe umejipangaje kama Kontawa?
Mimi bwana, mimi sina maneno mengi kwenye mambo kujipanga. Mimi kikubwa tu watu waamini kwamba nina kazi nyingi na kazi kali, na watu wajiandae kwa kazi zangu, sababu nina mawe.
Yani mawe
Na mawe mengi kama vile milima ya Mwanza.
wana wajiandae kuyapokea mawe.
Mawe mengi sana. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, sasa hivi tukitazama katika mziki wenu wa hip hop kuna wasanii wengi, bado tusimamie hapo hapo, lakini tunataka kufahamu Kontawa kama Kontawa, msanii gani ambaye wa hip hop labda ukisimamishwa naye, labda hapa umesimamishwa naye au umetokea kuna battle labda wewe na msanii mwenzio wa hip hop, labda msanii gani ambaye wewe unamuogopa?
Mimi sijai kuogopa msanii na siwezi kuogopa msanii yeyote duniani kote duniani, siwezi kuogopa msanii. Yaani mimi nachoamini kila mtu ana kitu chake. Yaani always. Kwa hiyo afu mimi nafanya cha kwangu. Yaani ukitaka, yani sijui nisemaje, lakini siwezi kuogopa msanii. Yaani mimi naamini nina cha kwangu na naamini cha kwangu ni best. Ushaelewa vizuri? So pia na appreciate cha mtu mwingine yeyote, kwa sababu naamini pia yeye ana cha kwake na cha kwake pengine kingopo. Yani binafsi ndio point yangu ni hiyo, ni kwamba mimi nachoamini na cha kwangu na mtu mwingine ana cha kwake. So kila mtu anabidi atetee upande wake au atetee nafasi yake. So mimi naamini cha kwangu ni best na nakiamini cha kwangu. Pia na appreciate cha mtu mwingine yeyote yule anayefanya. Kwa sababu hizi ni career ambayo hizi talanta Mwenyezi Mungu ndo anatupatia. Wewe unapewa kwa nafasi hii, yule anapewa kwa nafasi ile, yule anapewa kwa nafasi ile. Hivyo. So kwangu mimi siwezi kuogopa mtu na haito kutokea siku nikaogopa mtu kabisa.
Mashabiki zako na watu wengine wote ambao wanakutazama wewe Kontawa, ambapo tulizoea labda Kontawa kama Kontawa alikuwa akiachia jiwe au akiachiwa mawe mwaka hadi mwaka. Je, tutegemee kuona staili ile ile inaendelea au tunategemea kwamba mabadiliko yatakuwepo katikati?
Sasa hivi hapa bwana, mwaka hadi mwaka imekuwa ngumu kwa sababu mwaka hadi mwaka kuna vitu vinatucheleweshea. Tunakuwa twende kwa wakati. Sasa hivi ni back to back, yani ili shetani akisafiri baada ya muda mwingi tafuta lingine, tafuta lingine. So nafikiri hivyo. So kuna mambo mengi sana hapo mbele yanakuja, na sio kwa muda mrefu pengine hivyo, ila ni baada ya muda kadhaa, pengine baada hata wiki mbili mbele, pengine nitatoa taarifa kwa ngoma nyingine. Ni hivyo. Yani speed ya sasa hivi ni Bolt Hussein.
Yani spidi ya sasa hivi mawe kwa mawe.
Mawe juu ya mawe kama vile vita ya wauni mtaani.
Sawa bwana, tumetazama pia kuna ngoma yako ambayo sasa hivi umeachia, ambao sasa hivi ukipita kokote, ukipita baa, ukipita kokote nasikika wewe tu. Yani shetani kasafiri, shetani kasafiri. Hivi idea gani ambayo ilikupatia wewe au ulipata wazo gani mpaka kutunga nyimbo ambayo ina relate kwamba inaitwa Shetani Kasafiri? Yani maana yake ilikuwa ni nini ya nyimbo yako?
Nilikuwa naona watu wakinikosea wakuja kuniomba msamaha, wananiambia bwana shetani amenipitia. Sasa nikajua shetani anawapitiaje? So nikawa fikiria pia if even hiyo shetani sasa anakuwa yupo amesafiri, watakuwa wananiambiaje? Watakuwa wananiambia tena shetani kawapitia au itakuwaje? Ndio nikapata hiyo idea kwamba shetani akisafiri, what is going on, what next? Kwa upande wangu mimi shetani akisafiri, majaribu nitayashinda. Ustazi akisimamisha swala, mimi nasimamisha Simba. Hivyo.
Asante sana bwana, lakini pia tusimame kwa Kontawa kama Kontawa. Kontawa, Ni mtu ambaye sasa hivi tunatazama anafanya ngoma peke yake sana, yani yuko peke yake peke yake, lakini wasanii wengi sasa hivi tunaona wasanii wakiwa kwenye magrupu, wakiwa kwenye management kubwa ambazo tunazifahamu, lakini wewe kama Kontawa umejipanga vipi sasa hivi labda tusikie labda uko kwenye kundi au tusikie labda uko kwenye management, una managetiwa katika management kubwa sana, labda tutegemee nini kutoka kwako labda Kontawa kama Kontawa?
Management kubwa au management kutokea hizo ni nafasi tu Mwenyezi Mungu akaamua kukufungulia na kufungulia. Kama itatokea afu nitaridhika nayo kwa makubaliano ambayo mimi nitaridhika nayo, it's okay, it's a bless. Ila pia hapa nilipo pia naamini watu ambao nafanya nao kazi, naamini kwa sababu naamini yani ndio wananifanya mimi naonekana, wananifanya wananipambania. So au pia mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa nao, ushaona? So naamini kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kinaenda sawa nikiwa na watu ambao nao, na kila kitu kitaenda na kinaenda.
Na kufanya kazi katika kundi, labda tuone labda siku Kontawa yuko ndani ya kundi hivi.
Mimi kufanya kazi katika kundi haiwezekani, haitakuja kutokea. Yaani mimi toka hata kabla sijaanza muziki mimi makundi siyapendi. Yaani ukiniambia swala la kundi mimi yani sijakuwa shabiki wa kundi hata siku moja. Yaani ni makundi always siyapendi yani. Kundi si no.
Kwa nini kundi kuna unyonyaji au hamna maslahi?
No, yani unajua kila mtu ana pendekezo lake. Mimi ukinifuata kuomba ushauri kwamba tutengeneze kundi ni kitu ambacho hakiwezekana, hakiwezi kutokea kwa sababu mimi naamini yani kuwa tu wewe, pambana tu wewe, yani ukifanikiwa fanikiwa wewe, yani hivyo. Bora kundi utengeneze kwa watu ambao yani mna nini? Wanakufanya wewe uende. Sio vizuri. Yani kuliko kundi la wote mnafanya kitu hichi kimoja. Sometimes kundi kuna mambo mengi. Ndio maana makundi mengi yanavunjika. Mkiwa let's say mpo wanne, mmoja akionekana zaidi kuliko nyinyi, kuna watu mtaanza kumkunjia mmoja. Sio vizuri. Akionekana anapewa vipaumbele kuliko nyinyi, kwa sababu mtakaa kwenye sehemu moja, lakini hawezi kufanana career. Huyu career yake kubwa, huyu mwingine ya kawaida, huyu hapa. Huyu mwenye career kubwa akionekana anafanya vizuri, atajianza kujojiona yeye anabeba wenzie. Yaani ni mieyusho. Kwa hiyo makundi sometimes yanaendaga kwa baraka tu za Mwenyezi Mungu, ila kuna muda yanavunjika kwa sababu ni ngumu sana kutengeneza kundi likaenda.
Tukiacha kumtazama Kontawa kama msanii, tunamtazama Kontawa kama nani akiwa mtaani labda au akiwa katika jamii? Kontawa tunamtazama kama nani?
Mimi mtu wa watu mwanangu, mimi kila mtu nacheka naye na mtu wa shughuli nyingi, yani mtu hapa na pale, unajua zile mtu, yani mimi nachekaga tu always, ndio kawaida yangu, lakini yani sina tofauti, yani sijui niongeaje sijui, ila ni mtu kama binadamu, kama Watanzania wengine wanavyoishi, low key, sina mambo mengi, ndio Kontawa alivyo.
Pia mziki wa sasa tunaona wasanii wengi sana kwa upande wa hip hop ama kwa Bongo Flava ama sanaa aina yote, tunaona wasanii wengi ni wasomi ambao wengi wao wamesoma, wamefika mpaka mavyuo. Tukimtazama Ginako, tukimtazama Fid Q, tukimtazama Mheshimiwa Nikki wa Pili, yani wengi wamesoma. Kontawa kama Kontawa, yeye tunamtazama vipi?
Mimi nimepiga chuo, lakini nilicut kwa sababu ya mambo ya familia, mambo ya ada hapa na pale, ikabidi nistopishe mazingira. Na hiyo kutokana na mazingira ya kipesa. So nikasema mwenyewe ngoja nitulie, nipambane kwenye mambo yangu, nikifanikisha pengine baadaye nitarudi tena chuo kuendelea na elimu yangu.
Sasa hivi tunategemea kuona bato yako wewe na Rapcha. Je, Rapcha anajiandaje au unamwambiaje Rapcha? Kwa sababu tunaona watu wengi sana wao mashabiki zako wengi sana wakisema kwamba wanahitaji kuona vile ambavyo zaidi ya Rapcha. Tutegemee nini kutoka kwako?
Inaweza yani kuwa zaidi ya yani kila mtu, mimi ninachoamini nikwambie kitu. Yani kila unayemuona amefika kwenye sehemu fulani na watu wanamuongelea, mpe saluti. Sio rahisi. Sisi ma upcoming rappers ndo tunaona, tunakutana na wasanii wengi sana wako kwenye saiko yetu. Tunaona wangapi walishangaika kwa miaka mingapi na hawajaonekana pale. Tunaona wangapi wana struggle kwa muda gani na hawajakaa pale. Tunakutana na wasanii wengi zaidi hata hao ambao nyinyi mnaona kwenye system. So ukimwona mtu yoyote amefika kwenye level fulani pale, watu wanamuongelea, wanamdiscuss hivi na hivi, just salute him. So hata mimi na appreciate na appreciate Rapcha. Najua Rapcha na appreciate mimi na ni washikaji. So kila mtu anapambana kutafuta ugali wake kwa nafasi yake ili mambo yaende. Kwa sababu sisi wote ni vijana na tuna familia, kila mtu yeye ana familia, mimi na familia, au wengine pia wana familia. So kikubwa tunachotafuta ni nini? Ni kuwin tu. Utafanya, utatoa mangoma yatawini, utapiga show, utafanya endorsement za huku na kule, maisha yako yanasonga. Ndio tunachokitafuta.
Mafanikio ya Kontawa sasa hivi ni mafanikio makubwa sana ambao ni mazuri kwa kiasi ambapo umepiga hatua. Tunaona sasa hivi kidogo umekuwa hadi balozi. Je, sasa mashabiki zako wanataka kufahamu ni balozi labda wa kampuni gani au mabalozi wa sehemu gani, yani wa taasisi gani? Labda unaweza kueleza mashabiki zako labda umekuwa balozi wa kampuni ipi?
Kwa sasa hivi nafanya kazi na Magomeni Ice Cream, Ice cream za Azam, ice cream zote ukitaka ukwaju ice cream, yani zote zile unaona watu wanauza mtaani. Mimi ni kukatisha kauli yako kidogo, mimi ni moja influencer wa hivyo vitu, so tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tunapambana, kuna vitu vinatuongezea, so yote ni baraka tu. Mwenyezi Mungu akiamua tu kukupatia, hata kama pengine watu wanahisi kama vile wakati wako bado, lakini yeye akishaamua bwana wewe hii cha kwako unapita nacho, basi ndio hicho kinachotokea. Ila kwa sasa hivi ma ice cream yote yanayosambaa mtaani, ma sijui ma ukianza mabulkon, yani bidhaa yoyote ya Azam tunatakiwa tuishi nazo sana.
Wewe unakula lakini ice cream.
Mimi tena mimi nabonda kila siku kwa sababu mimi na friji langu liko nyumbani pale, wametitia. Wamezititia mule, ziko nyingi sana. Kwa hiyo zikiisha lazima na kisha napita mjini Magomeni pale. Bwana, matawi yako mengi Magomeni ice cream hapo. Tuko pia Kigamboni pale, ukivuka tu feri pale kuna tawi letu lingine pia, tawi letu lingine liko Chamanzi huko, kumetakata watoto wadogo mabembe bembea mambo kuzunguka zunguka vitu vyote. It's all about Magomeni ice cream baby.
Mashabiki wanataka kumfahamu shemeji yao. Yaani wanataka kumfahamu mamas kutoka kwa Kontawa.
Bwana, mapenzi, mimi na mapenzi kaka ni vitu viwili tofauti. Bwana mimi bwana I'm single.
Ah, Kontawa.
And I'm single because God is busy to create the best love soul for me. That's why I'm single.
Kontawa.
For real, nakwambia. Mimi sinaga noma, yani mimi nachikaga tu afu sinaga noma kabisa. Sinakwambia.
Bwana, okay. Sawa, mimi nataka nikupe mtihani kidogo ambao mimi najua una uwezo wa kufanya. Mimi nataka angalau watu waamini kwamba huyu ni Kontawa na sio feki, kwamba Kontawa atabaki kuwa Kontawa na ndo mtu ambaye sasa hivi anasimama kwenye hip hop. Mimi nataka kidogo nikupe mtihani wa kunichana. Yaani unichane mimi nikusikie.
Nikuchane.
Yaani wenyewe wasikie kwamba unanichana.
Jamani, nipa jukumu kubwa sana, ni mchane tena jamani.
Mimi nataka unichane.
Bwana mbona mtihani? Sasa nikuchane nini kaka?
Yaani unichane vyovyote vile unavyoweza wewe nichane.
Okay, mi nataka nikuchane bila kiwembe, nataka nikuchane maana umekaa kizembe, nataka nikuchane ili usiende, nataka nikuchane mpaka ukatike matusi spendi. Mimi napenda kuspendi. Oya, mbona kama una pretend? Juu si umevaa kofia, mimi nikisimama wewe unakalia.
Ablaza, mimi nakaliaje sasa? Oh, umeona matusi sasa Kontawa unaonipa mimi nakalia.
No, unajua ushaamua kuchanwa, sasa tunafanyaje? Hivyo bwana.
Ndio umeonichane kwa aibu. Bwana asante sana bwana Kontawa, asante sana, nashukuru sana. Bwana Foxe TV leo ilikuwa ndani ya mtaa wako na imekutembelea wewe na umekuwa mtu mmoja ambaye influencer sana katika Foxe TV. Bwana asante sana, na mashabiki zako sasa hivi wanategemea kusikia neno lolote kutoka kwako.
Bwana, kikubwa ni kuendelea kusupport muziki wangu na mawe mengi sana, kama ninavyoongea mimi na mango mangu naitaga mawe. So watu wajiandae kwa ajili ya kutupiwa mawe, majiwe Fatuma, majiwe Walima, majiwe nini, majiwe kibao. Soon naachia project yangu mpya. Bwana, balaa. Nisikilize mimi. Yaani shetani akisha safiri na achia jule jipya. Na ni balaa.
Tutegemee jini.
Yaani jini. Bwana kabisa kabisa bwana, wazee wa Foxe TV. Bwana, chama kubwa kabisa, usisahau kusubscribe na kucomment na kuweka link ya kwamba kila tukio jipya unalipata. Maana balaa. Hao jamaa wako vizuri.